Atlas Media TV, à vous. Presse en ligne. Nous sommes là pour vous. Faciliter à vous exprimer, à donner la voix aux sans-voix. Nous sommes Atlas Media TV.
S'il vous plaît, rentrez à l'extérieur.
Mais pas comme ça, non?
Libérez maintenant, libérez là-bas. Libérez là-bas.
Musique au gouverneur de province. Monsieur le gouverneur de province du Sud-Kivu, Excellence, le détachement d'honneur de la police nationale congolaise Sud-Kivu est rangé pour vous accueillir et vous rendre les honneurs à l'occasion de votre retour en province. Je vous invite à passer de détachement en revue. Commandant de détachement et commissaire supérieur adjoint de la police au menu Moukoulou.
S'il vous plaît, presse, avancez. Presse, avancez, presse. Avancez. Presse, avancez, s'il vous plaît.
Sasa yuko mbele yake njoo sisi tuko tuna huku.
Naleta mtihani.
Acha kule kule.
Grand frère. Kasha kwetu.
Hii presse gani yenye kujipanga vraiment? Mfungule angle hapo. Angle ikuwe wazi hapo mkubwa.
Bana mboka tozala koserrer nsima moke kuna po mosala ekende bien.
Lakini mwarudia nyuma, espace ke wazi. Mwarudia nyuma.
Tuko naenda tushi vote nyuma pole pole kama
Sasa honneur iko mjiweke pembeni sana.
Reculo, monsieur. Turekile hapana kwenda mbele. Tunarudia nyuma.
Murudie nyuma sasa, s'il vous plaît. Murudie nyuma. Hapa ni honneur kwanza. Mwende kule mbele.
Okay, sasa espace bakie wazi. Wewe mnaenda tena wapi?
Physique, au vice, au ministre, au vice-ministre de l'Intérieur. Monsieur le vice-ministre de l'Intérieur national en charge des affaires coutumières. Excellence, le détachement d'honneur de la police nationale congolaise, garnison d'Uvira, est rangé pour vous accueillir et vous rendre les honneurs à l'occasion de votre visite officielle à Uvira. Je vous invite à passer le détachement en revue. Commandant détachement et commissaire supérieur adjoint de la police, Ombeni Mukulumanya.
Babosi biko na kuya mambo. Ndio bosi. Mgari kule mbele.
Bajaji zinapita, bajaji na moto ziko baba, hivi mbona
Bwana.
Njo cortège, njo gari ya kwanza ile inakuja.
Na ile hakuna.
Ndio ya kwanza.
Pamela bajaja arudie nyuma huku pembeni. Bora. Huyu usitokuita juu yote ni kwenda mlongo. Twende tu. Tugese.
Ingia pembeni baba. Wai wai.
Hey! Balibere kule. Hey! Janvier.
Azumba.
Magingo ule mwile Magingo ule mwile
Azumba. Hapa ndio mwisho. Hapa ndio mwisho hatatoka hapa.
Shituka kishuka Gabriele Kituma wa Kituma Mbilizi Rafael Razare Maja Shabani.
Yetu ya hapa Uvira, amjambo, amjambo, furaha iko, furaha iko. Kama furaha iko muioneshe, kama furaha iko mshangilie wakuu viongozi. Nataka nione kabisa mnashangilia wakuu viongozi hapa kwetu Uvira. Mtatuhurumia, tutaanza kwanza na wimbo wa taifa, kisha wimbo wa taifa tutawapatia programu ya kufata. Lakini kwa saa hizi tunaomba kila mtu nafasi anajikuta awe tayari ili tuanzishe wimbo wa taifa. DJ.
L'hymne sacré de votre solidarité, fièrement saluez l'emblème d'or de votre souveraineté. Congo, don béni Congo, des aïeux Congo, au pays Congo, bien-aimé Congo.
Asante, asante, asante sana. Tunaomba wakubwa waketi kidogo ili tuwapatie ingine programu. Wandugu wapenzi, sawa vile tulitoka kusema, leo ni siku kuu ya kushangilia ujio tena kati yetu ya Mheshimiwa Baba Liwali Profesa Jean-Jacques Purusi kati yetu, ambaye alikuwa kwenye mission officielle hapo Kinshasa kwa kuendelesha mapledoyer ya kuona namna gani amani inaweza kurudia hapa kwetu Sud-Kivu. Tunaweza kumshangilia tena kuona amefika kati yetu.
Sawa vile tulianza, tumeshukuru namna gani mliweza kujitahidi ili mumkaribishe hapa kwetu Uvira. Tumeanzia huko ku frontière, tumefika ku bureau ya province, tunafika hapa na hivi tunafika hapa tunataka kumuita Mheshimiwa meya wa jiji ili apate kusema neno ya kumkaribisha Mheshimiwa Liwali hapa kwetu Uvira.
Excellence, le vice-ministre de l'Intérieur et des Affaires coutumières, Excellence, le gouverneur de province de Sud-Kivu, et ses excellences à vos titres et qualités, la ville d'Uvira est heureuse de vous accueillir parmi vous, en particulier d'accueillir son gouverneur qui était en mission pendant quelque temps et maintenant ici sur place. Kwa jina la watoto wa Uvira yote, tunawashukuru kwa kuweza kuitika wito wetu na kwa kuweza kupokea liwali wetu mwenye hakukuya ye peke, ameshindikizwa na wengine mgeni rasmi mwe tumepata, yani mheshimiwa mwenye iko vice ministre ku intérieur na anahusika na mambo ya mababu. Nafikiri kitu cha kwanza wakati unapokea mgeni ifo kumuonesha kama unafurahi kumpokea. Naomba watoto wa Uvira kwanza wawashangilie wote. Baba Liwali, karibu kwako, na vile ya Uvira tayari tumekupokea. Watu walikuwa na uba ya kukuona siku nyingi haukuwa hapa. Mimi nafikiri ulifika hapa kuwasalimia tu na uliinsiste aseke unapenda usalimie watoto wa Uvira na kuwapatia ujumbe kidogo. Kama ulishindikizwa, watoto wa Uvira watapenda pia wasikilize pia mgeni wako mwenye uko naye, wamsikilize nao wamjue, mengine yataendelea. Karibu tena. Asante sana.
Tunashukuru meya wa mji. Kabla tuite Mheshimiwa Liwali, ipendeze Liwali makamu Honorable Jean-Jacques Elakano apite hapa mbele. Yeye mwenye Mheshimiwa Liwali aliwahi kuacha ili afuatilie mambo ya mwingine wakati alikuwa commission officielle, apate kukaribisha mkubwa wake na shangwe na vigelegele.
Watoto wa Uvira, mjambo? Furaha iko. Yapata siku zilizopita ilikuwa vigumu kukusanyika hivyo. Ni bongo, ni kweli? Sina mengi ya kusema, tuna wageni rasmi. Nilimwambia mkubwa liwali ya kwamba aje Uvira, watoto wa Uvira wako tayari kumpokea. Si kweli jameni? Na unaona mheshimiwa wa mama wa baba, japokuwa jua kali, walisema waje wakupokea kwa sababu Sud-Kivu na miji yote ya Sud-Kivu na makabila yote ya Sud-Kivu, sio wote tunakuwa watu wa moja. Haiko hivyo ndugu yangu? Tunafikiria jinsi baba amefika, atakuwa kabisa anatusaidia kwa mambo mengine ambayo ilikuwa natushinda, ili kila mtoto ndani ya nyumba aone kicheko. Haiko hivyo? Bila kukawa basi, kwa heshima yote namwalika baba liwali Jean-Jacques Purusi Sadiki, mumpigie mikono anaposimama jameni. Mikono, mikono, mikono.
Mikono, mikono, mikono.
Batoto ya Sud-Kivu, batoto ya Buvira, mjambo. Mbele ya yote, wandugu wapenzi, nilitaka bapropose tufunge une minute ya silence juu ya bandugu wetu bako banauawa ma zone contrôlée par le M23. Kuko banditisme kilo kilo kunayo naua batu ba mama moya hapa mwa hii ville. Menasi tunayua kama pale Kasaba hapa Fizi bandugu wetu bengine balituacha juu ya inondation. Simulisikia ile affaire? Juu ya bale bote benye biko banatuacha accidentellement wala juu ya magrave violation des droits de l'homme ziko zinafanyika par M23 AFC na bandugu yabo ba soutien yabo ba voisin Rwanda. Tunaomba s'il vous plaît tuobserve une minute ya silence juu ya bale bote na basoda yetu benye balikufa ku front, soit wazalendo soit FARDC. Une minute de silence, s'il vous plaît. Asante. Monsieur le vice-ministre, hein, ministre en charge de l'Intérieur, honorable président de l'Assemblée provinciale, honorables députés provinciaux, élus légitimes du peuple, Monsieur le vice-gouverneur de la province du Sud-Kivu, cher honorable maître Lakano, adjoint de la ville d'Uvira assumant l'intérim de son titulaire, Mesdames et Messieurs les responsables de l'administration publique à Uvira, Mesdames et Messieurs les membres des confessions religieuses, Mesdames et Messieurs les notables du territoire de la ville d'Uvira, mais aussi les notables de Fizi et d'ailleurs de Bukavu qu'on retrouve ici, Messieurs les responsables des différents groupes de nos jeunes résistants, Wazalendo et les autres, Mesdames et Messieurs les responsables de la jeunesse de la ville d'Uvira, Mesdames et Messieurs les responsables de la société civile dans sa pluralité, Mesdames et Messieurs les membres et agents du gouvernement provincial et des agents de la fonction publique, Mesdames et Messieurs membres de la Fédération des entrepreneurs du Congo, Mesdames et Messieurs les journalistes, à tout le monde que j'ai oublié, tout protocole observé, Amjambo tena. Nami, c'est pour moi un grand plaisir d'être parmi vous aujourd'hui et de vous trouver ici, comme mon vice-gouverneur l'a dit tout à l'heure. Ilikuwa mirage ça tulitoka hapa février 2024, hii situation haingekuwa envisageable. Na ndio maana je tenais d'abord à saluer le bon Dieu pour le mystère qui ne fait que réaliser dans nos vies, à nous tous. Kama tuko hapa leo ni mystère. Na ile mystère ni Mungu. On remercie très sincèrement le bon Dieu, maître des temps et des circonstances, pour sa volonté de nous réunir ici en ce moment. Je remercie très sincèrement le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo qui s'est battu sans trembler, sans paniquer et qui nous a donné des assurances. Je vais me battre jusqu'au bout pour que la paix, la sécurité, la stabilité règnent et qu'assurer l'intégrité territoriale de l'ensemble de notre pays reste ma priorité jusqu'à la fin de mon mandat. Mesdames, Messieurs, kwa ile alitenir ndabapatia manouvelle ya kwe madiscussion zinafikia. Nous tenons à féliciter donc le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na bandugu, sans aucune exagération, alifanya kazi, tumupigie mikono s'il vous plaît. Merci. Tuna remercier aussi Premier ministre Madame Judith Suminwa na ensemble ya gouvernement yake pour.
Le fait qu'ils se sont battus aussi et continuent à se battre pour assurer l'intégrité territoriale de notre pays. Message ya nini tunaleta, bandugu bapenzi? Message ya amani ni kusema vita ilishakuwa nyuma yetu. Mkubwa wa nchi ananituma nikibambia, malgré ma montage, malgré ma situation, musiogope tena kitu, vita iko nyuma yetu. Mkubwa wa nchi alitia mabatteries zote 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 en marche, notamment sur le plan diplomatique. Na ile diplomatie alifanya depuis aliingia au pouvoir, mais surtout récemment inaanza porter fruit. Vita iko inaenda kuwa nyuma yetu, na mutasikia tu d'un moment à l'autre bale batu yote banajiretirer, banakuwa cantonnés, wengine banatoka banarudia kwa walitokaka kwabo, na tunarudia kwa makazi yetu respectivement mu materritoire zote zilikuwa occupées, c'est-à-dire si tunarudia Bukavu, wengine banarudia Goma, Bunagana. Eh bien, mimi nawapa assurance ile ni kweli, haiko théorie politique, pas du tout, bitafanyika na mutaona. Na ndio maana ningependa mbele ya wakati kuremercier non seulement ba membre ya gouvernement, mais remercier très très sincèrement, remercier sincèrement population ya Sud-Kivu, population ya RDC en général et tout particulièrement population yetu ya hapa Uvira. Bandugu wapenzi, mulionesha kama hamuko bayuma, muko déterminés kuprotéger nchi yetu na gizi binakuwaka tu. En tout cas, félicitations, mulirésister na munaendelea kurésister na tunapashwa endelea ile, hatuna choix. Félicitations kuma tribu zote zinaishi hapa, kwa bakongomani yote na bebalichagula kuya kuishi hapa bakutoka nje, saba Burundi na bengine, shibote tuko bamoya, union fait la force. Tutakuwa ngufu kama hatudistingue batu selon leur couleur politique, leurs origines, leurs ethnies, leurs tribus. Nous appartenons tous à une seule famille, la famille dirigée par Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Shibote ni watoto ya mama moya baba moya, na tuungane vile. Nipenda aussi ni profiter kuféliciter mwenzetu vice-gouverneur Maître Jean-Jacques Elakano kukazi alifanya hapa na ensemble ya gouvernement yote. Mulipigana mu maconditions mwa très difficile. Usimame bakupigie mikono ndugu wangu. S'il vous plaît, muacclame mwenzetu naye. Merci. À travers lui, équipe yetu yote ya baministre, bamembre ya gouvernement, batu yetu ya kazi tunaa kama inakuwa miaka miezi 4 ya mulipio, mais tutabirudia amo sasa hivi. Na batu yote ya kazi balilutter juu kuessayer kutenir autorité de l'État hapa. Tunawapigia asante sana vraiment. Tunapigia asante sana bandugu wetu wa force ya défense na sécurité, c'est-à-dire renseignement, armée na police. Malgré ma critique yenye iko na pale itakuwa saa kusie na shi tuko na ma critique na bengine, lakini kazi banduki yangu haikukuwa facile. Aba basoda balijisacrifier, ba policier balijisacrifier, ba renseignement nao balifanya kazi yabo, malgré que l'un ou l'autre benye bali abakufanya vitendo ya mzuri, haiko bote, hapana. Basoda yetu banduku, tuendelee tunabaunga mkono na tunaungana mkono shibote, na tutasababu batoto yetu ba nani ba RAD, hein, c'est-à-dire réserve armée de la défense, y compris bantuku yetu, ba grand yetu, ba petit yetu, ba dada yetu, ba kaka yetu, ba wazalendo, mupige mikono na ile muko munasaidia kuprotéger mungini, muendelee vile kokote kwenye batoto yetu biko ku front, kokote kwenye beko ku front, ama mu Sud Kivu wala Nord Kivu wala wapi, muko munatusikia moye kama province ya Sud-Kivu iko na nyie, mkubwa wa nchi iko na nyie. Tutapata processus wakati ya kuintégrer vraiment strictement réserve armée ya défense, na mkubwa wa nchi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo iko très très déterminé juu ya ile, na tutaangalia gisi ya kumsaidia na kuendelea kumuunga mkono. À part ça, nilitaka kuféliciter aussi ba ndugu wetu ba Burundi.
Armée burundaise, population burundaise na hizi société burundaise zote zinahusiana kujenga mabarabara. Tungependa tubapigie nabo asante sana kwa kazi yote biko wanafanya na accompagnement kwa mkubwa Evariste Ndayishimiye, président de la République wabo, na président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamoja. Nilipenda aussi ni remercier président wa Assemblée provinciale ya Sud-Kivu na badéputé betu bote, kuba féliciter aussi na courage na détermination na yo condition mongo mnatumika mo iko nguvu sana na yo magumu mulipita mo na tungali tunapita mo, mais tutatia shiboti akili pamoja tuone gisi ya kuweza kujuguler magumu zimoya zimoya. Na ndabaelezea aussi démarches zenilifanya inje juu batupatie ma moyen ya kufonctionner, qu'elle soit auprès de l'État, qu'elle soit auprès du système des Nations Unies, batupatie équipement, logistique, ainsi de suite, ya kutupermettre de tourner correctement. En tout cas, Assemblée provinciale, nyinyi ndio bashefu yetu, nyinyi ndio mnatuma tuko hapa. Nipenda kuba féliciter aussi na kuba encourager. Nani ma organisation ya média, société civile, ba droit de l'homme, bale bote banduku na population yote en général mujisentir concerné, ma plateforme interreligieuse, tunawapigia aksanti sana parce que mulirésister na munaendelea kurésister, tuendelee vile. Maintenant, juu ya avant tout, nilitokaka hapa le 17 février 2025, mkubwa wa nchi alitumaka avion spécial ikiwa kunikamata hapa na nikaenda discrètement, nikafika Kinshasa. Ilikuwa akasema non, tunapenda ba acteurs internationaux, ba acteurs nationaux basikie réalité ya gisi bitu iko napitika ku terrain, qui est responsable, vita inatoka wapi, soubassement zayo ni nini, pourquoi province ya Sud-Kivu depuis 30 ans muko tu tuko tu magumu iko tu attaqué. Il fallait muntu, il fallait province nakuwa représentée, na njo nilisumulia na mwenzetu adjoint wangu Jean-Jacques Elakano na équipe ya bengine ba ministre, tukafanya réunion, tukasema non, uende mbio. Sasa nipata feu vert na instruction ya mkubwa wa nchi matérialisé par le vice-premier ministre wetu wa intérieur, mkubwa Jacquemain Shabani. Immédiatement nikaenda. Sasa nifika Kinshasa, tulitumika na mkubwa wa nchi, tulitumika na baministre, mulionaka baliona ma video na kama nimuonaka, tulionana, tulitumika naye deux sessions de travail directement, tulitumika naye, tulionana, nilionana na ministre wa affaires, premier ministre madame Suminwa, nilionana na ba ministre ba mingi. Mais à part ça, nilionana aussi na système yote ya Nations Unies na ma ONG zote. Na bitu nilikuwa na lomba ya kwanza ilikuwa kulomba aide humanitaire kusudi Sud-Kivu kwenye violation des droits de l'homme za grave ziko, notamment ma territoire occupé. Ya kwanza batutilie commission d'enquête internationale ya kumene investigation sur ma massacre, ma violation des droits de l'homme iko nafanyika ma territoire occupé. Na ile tulifanya ile plaidoyer, nani haut commissaire l'ONU aux droits de l'homme kutoka Genève alituma équipe, haikufika Uvira mais ilijilimiter au Burundi, mais iko inarudia hapa, balifanya collecte ya information na si base de données tuko na ile ma incident zote, qui est responsable, fanyika wapi, sio gani. Tulicréer base de données na tulisha ipatia procureur wa cour pénale spéciale mwenye d'ailleurs alikuwaka huko ya pas longtemps, niko narudia tena. Tulitumika aussi na bakubwa ya nchi kulomba barenforcer basoda abezi tumika kama hawako wanakula bien, kama biko walala bien, kama balipiwe, itakuwa danger kwa population na hatuwezi gagner vita mwele ma condition. Hapana ile tu, à part ça kuko bapetits yetu aba ba ndugu wetu wazalendo nao biko na lutter, abezi hivi hivi tu basi kiolela tu, non, il faut na banajiretrouver kwa kisi bapate motivation kwa kudéfendre nchi, il faut moyen nakuwa. Mais unasikia makope ilikuwa seke kuko walikuwa wanapata malaria ya basoda banazidame, bengine banasema biko na maeffectif za yulu na haziko hazo, na ndio maana muliona bila kuexagérer, mkubwa wa nchi alichanger dynamique, alichanger, alitia bakubwa ba mupya ba armée na kusema kama ifo bitu inakuwa ina changer.
Na sie sasa haiko tena kugérer sawa mbele, ile maerreurs ya mbele nye uko naacha commandant nakwambia vya nataka tuko na 10,000 hommes, kama 10,000 hommes tutasema twende tuone ile 10,000 hommes tuione. Désormais takuwa aseme commandant nakwambia non, niko na bataillon, ni bataillon organique par exemple ni 2500, enfin 1500 personnes. Tutamwambia twende tuone ile 1500 personnes iko wapi. Banatuambia wao balibapatia ration yabo. Tunataka sasa tuone kama mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alituma franka ya 32,000 hommes hapa Sud Kivu na Maniema. Tunapenda tuone ile franga ilifikia kila soda. Soda silale njala, sivale mubaya, sino bile vinaisha. Na njo combat tulienda amo na babibi ya soda, batoto ya basoda basiishi tena mu misère. Mkubwa wa nchi hapendi bile, hapendi bile. Na njo alisema kuya ikala na mie huku tupange pamoja, na tulipanga ile loi, ile ma projet yote. Na njo mliona mkupiganisha, tulilutter, tukamwambia yeye bwana fanya kwanza geste mwa urgent yenye itasoulager basoda yetu. Na njo muliona kama mbio mbio récemment balidoubler solde, haiyakuwa mingi. Mkubwa wa nchi alisema hatuyatambuka, mais ile alidoubler kwanza hayo juu ya kusaidia geste ya rapide. Na kazi yetu si ba dirigeants ni kuvérifier kama ile solde ilifikia hapo kila soda alipata. Sawa. Donc voilà une des missions. Ingine mission ilikuwa kuambia ba humanitaire bakuye huku mbio mbio, bakuye huku bakisaidia pas seulement mu ma territoire occupé, batie couloir humanitaire na aide humanitaire, médicaments, chakula, ainsi de suite. Mais hapana ma projet ya développement. Ma projet ya développement inapaswa fanyika ma territoire non occupé, c'est-à-dire ma contrat tulisinyaka nabo bakuye baanze zitengenezea hapa sasa. Na njo maana ningependa ni assurer batoto ya Buvira, nyinyi muba kwanza mlitupanga jina ya Magufuli, mutaona changement hapa. Sawa? Batoto ya Uvira tunapenda tubambie kama tutatumika na mwenzetu vice gouverneur na équipe yote ya badéputé na ba leader d'opinion bote, wazalendo, wasoda, tout ça, juu ya kuchanger. Kitu ya kwanza ya priorité itakuwa paix na sécurité. Hii tuko na bapetits bana circuler mu ville na maarmes iko naogopesha raia na haibebe image ya bien. Mais tutaikala na benzetu nabo, tusiseme tubatoshe na habana kitu ya kudamer aussi. Bako nalala njala. Bapetits biko ku front bapate hata 1000 francs. Bile navyo tunapaswa angalia hizi ya kubichanger, tuikala bandugu yetu tuesie kuangalia solution gani itatusaidia si bote kusudi bakwe ba accompagnateur ya basoda yetu na siku bitu inaanza endeka, parce que bientôt hivi vyote vitaisha na tutaingia sasa mu justice. Sasa itafanyika, kila mtu atakuwa responsable ya maactes yake. Maintenant kitu ingine tulikuwa nasema, tulilomba bakubwa ya nchi bakuye huku ba mingi. Tuliambia bakubwa kule musibakie kule, mwe muréconforter population ya Sud Kivu s'il vous plaît, mko mnapita hata hamuna kitu ya kupana, mais muonekane tu. Na je crois que miezi inaisha, muliona quand même beaucoup de visites huku ngambo. Mama première dame, chef d'état-major wa armée na bengi bakubwa bali succéder hapa na mwingine humu nakuya na ile aide humanitaire tulilomba. Dada yetu iko nafika hapa bientôt, naye mama ministre wetu wa affaires sociales, action humanitaire, surtout kwenda kuangalia bandugu wetu ya kule Kasaba. Kasaba pale Fizi kwenye bitu ilifanyika, éboulement ilimaliza bandugu wetu, tutafika kule aussi. Sasa juu ya maprojet ya développement tulilomba nayo, tulisinya kama contrat na Nations Unies Bukavu, na ile macontrat nalomba par exemple na Banque mondiale aussi kutia mapavé kunini, muliona tulishaanza Bukavu, no? Mais sasa ile maprojet tulienda kubambia kule hivi hatuwezi fanyia kule, tuzitransférer déjà hapa, sawa. Na ndio maana vraiment tutapiganisha de sorte que tutatumika mu rythme, tutaikala na aba ba mabalabala aba, tutaikala nabo fara fara, comme on dit, hein? Tuambiane vérité sasa. Koma hii barabara inza kawia hii miaka yote, nini problème iko wapi? Koma ile ya kutoka Gatumba mpaka hapa ku rond-point inakawia ni nini? Qu'est-ce qui est derrière ça? Na hivi tuko en contact na mkubwa wa nchi, ni bitu tutakuwa na za kwenye mko bloqué kama hakuna franga nini, tunaita président directement, tunamwambia bana, tuko mwa hii situation, capitale ya province en attendant ni hapa, Il faut ma projet naendeka mbio mbio. Donc voilà bien tubebaka kule aussi na tutafuatilia. Sasa tulilomba aussi province nayo itapiganisha malgré ma difficulté juu ya kufanya hata projet moya la mbili ya impact rapide kwa kutuma message kwa population yetu hapa Uvira. Projet impact rapide tutaikala na badéputé élu ya Uvira d'ici kesho, tuangalie kitu gani ya urgent yenye tunaweza fanya. Tusikia kuko soko yenye iko na jinoae, soko ya Bazairwa, c'est ça, soko Zairwa, voilà. Donc tusikia kama ile ndio bakubwa ba député wetu watachagula na population, tutaangalia kitu tunaweza fa mbio mbio, projet moya wala mbili. Hii rivière nao Luanga niliprometraka ile mpaka hivi hayafanyika. Tutaangalia ile madevis batupatiaka, même si tutaanza petit à petit, il faut tunaanza quelque chose. Nani juu ya suivi sasa ah oui, kuko ingine dossier tubebaka kwenda kutafuta lare, tulienda tafuta lare kule, mais utaenda na njala hapa sikukia nazo. Ilikuwa hivi depuis novembre, Jean-Jacques, depuis novembre, hein? Hatuyapataka rétrocession ile franga banarudisha, munalipa mataxe Kinshasa wanapasha kuturudishia 40% ile lare. Sasa ile lare tulipiganisha hayafika. Mais mimi nasikia Mungu akibariki inaweza toka hii semaine na mtajua. C'est-à-dire tutaangalia batu yetu ya kazi, ba administrateur du territoire bebiko Bukavu, batu ya kazi na wengine bebiko huku na bebiko ma territoire, na wapate hata quelque chose kilo kilo kwa inaweza saidia famille. Tellement magumu ilishapita et on en est vraiment conscient. Balituambia kama inaweza toka d'ici quelques jours. Sasa juu ya nani ya projet tutaikala na bandugu wetu ba force de défense et de sécurité d'ici kesho, à partir ya kesho tutaikala na basoda bakuwa basoda, tusikie bien bien situation yabo, parce que ile ndio ilikuwa problème ba biloko ya basoda, wakasema ile ya basoda usiguse, ni kine tu. Hapana, mimi niko représentant wa Tshisekedi hapa, tunapasha gusa kwa vitu yote hayo vile. Tutaikala na basoda bandugu wetu, tuangalie tunaweza basaidia kunini kwa kufaire avancer ma agenda zimwa zimwa, kwa kufaire avancer armée yetu ikuwe bien, ilale bien, idame bien, na ndio bafanye na bapate équipement ya bien. À côté de ça, tutaikala na bandugu wetu ba zalendo awazawaza, tutaikala nabo tubasikie, tuangalie kama tunaweza ba renforcer, lakini idéologie itakuwa moya tu. Kama munapata kakitu kaloko, uko commandant, uko général, uko colonel, uko mkubwa wa wazawaza, e bwana, tunapenda tusikie kitu maana tutavérifier kama petit mweko ku front kule alipata naye alipata quelque chose. Murega uwe Munande uwe Kongole wa wapi na wa lo militaire ba civil basaidie basoda basaidie ba civil. Kwa unaona soda unasikia amani, usisikie boga ya kukwepa se kufa ngwe nenea. Hayo vile vraiment tuangalie gisi ya kuishi pamoja na tuappuyer mkubwa Tshisekedi. Mena kitu ingine nitasemea hapa ni traîtrise, traître. Kuko ba traître ba moya ba moya benye biko banatrahir mwingine, banatrahir inchi. Ayo vile kuko batu benye antuka Bukavu muko munaona vitu iko nafanyika. Bo mnafata Bukavu dans les environs ma territoire occupé. Aye tu batu wanaweza jipermettre kuuzisha manyumba na mashamba ya leta. Aye wale wa privé kunyang'anya metogari ya batu. Ndio unasikia ni makope ba Congolais betu bote ba garçon beke kope ba walikuwa batu wetu ya kazi banaingia mwele makope. Wa shamba ya Bukavu, Bukavu ndio vile ya kwanza le plus cher au monde en termes ya shamba. Kakipande kapata hivyo nasikia $500,000. Do bale batu tuko na baingizia mafranka mwana bale batu ya Bukavu benye biko anaenda uza ile mashamba. Banusha ile mashamba na signaler bayue kama biko banasaidia njo ennemi aji renforcer. Parce que ça banaunjisha ile franga iko inaenda mu banki gani? Kuna kuko banki ya Bukavu. Iko inaenda Kamembe no kuma banki ya Rwanda. C'est-à-dire banaziprofiter amo, banaziuza amo maarmes, inarudia tena kia kututerroriser. Comment vraiment Congolais anaweza faa vitu ya vile? Tunapenda tuambie bandugu yetu biko Bukavu, Population mwangalie wale watu yuko nauzisha mashamba na kuuza mashamba ya watu. Muyoka ni ba ennemi na sasa tunarudia watafuta ingine province wala nchi ingine batenda ishi hapo. Ayo vile tutarudisha na nabe biko nafanya mandoa kule mwa ile ma territoire occupé, kama ile mandoa yote ni bongo, haiko légal. Kama anafaa ndoa soit par patriotisme, anasema mimi nachunga siku régime ya Tshisekedi narudia pale, mimi nafanya mariage yangu. Na kama haiko parce que so nafanya mariage haiko gratuit, uko napana manjanja mbili sima ngapi, unapana lare kiloko inaenrichir tena watu inabafinancer. Na ndio maana vraiment il faut mwambie bandugu basi participer kwa effort ya division ya nchi. Mimi namaliza mkusema kama ile madomaine tutesee kupigana mwayo na kuangalia gisi ya kusindikiza mkubwa wa nchi na vision yake Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Enfin, nilipenda ni profiter kuambia batoto yetu ya Fizi kama ile catastrophe ilifika vraiment mkubwa wa nchi naye iko très affligé, l'ensemble du gouvernement na si bote tunabapa pole tena. Dès que nilifika il y a quelques jours, nilituma mwenzetu vice gouverneur kule na contribution yetu kiloko ya province aende saidia bandugu, na mimi nafurahi gizi balifanya ile kazi na président wa assemblée na équipe ya ba député betu. Mais kwa kuonesha solidarité tutatuma ingine équipe kule dans quelques jours kwenda kuonesha ke tuko pale na mkubwa wa nchi alitutuma tusibachi. Napigia asante nyi bote bandugu bapenzi, tutabaki hapa na mimi nipana instruction kwa wenzetu wanitafutie nyumba kuikala hapo hapa sisi kusudi pamoja tukue tunatumika pamoja na tuangalie jinsi ya kuprotéger nchi yetu na kuangalia jinsi ya kugusa madéfis mbalimbali. Ya kusema cohésion pamoja ni kusema saa hii haiko ndio saa madivision, haiko ndio saa kutukanana, haiko ndio ya kusema wewe ulifaa faux uko mauvais ainsi de suite. Vile vile watu wasitafute kunichonganisha na ndugu wangu Elakano, simama hapa bwana. Huyu ni petit frère, ni petit yetu, ni mtu mwa akili. Na tuendelee tunaungana mkono pamoja, ndio tutaendesha vitu. Sawa? Usiseme sikufanyie campagne kesho nakuwa élu. Ndio. Namaliza mkusema kama madivision, mandugu bapenzi, madivision entre ba député, ba ministre, madivision entre population ya huko na ya huko, madivision entre tel tel. Mwenye apendi asema anachukia Tshisekedi pour telle ou telle autre raison, ce n'est pas le moment. Sasa tuangalie vitu gani inaweza kututia pamoja pour un objectif commun ya kutosha ennemi kwanza. Ayo vile na tunalomba ba fake ba entrepreneur nao basaidie kutia franga mu caisse ya l'État, njo tutavivre vile na ile franga tunapana promesse kama basoda yetu abatalala njala, ba wazalendo abatakosa quelque chose ainsi, mais tuungane kusudi tutoke mwa ile situation. Ma division itakuya nyuma, tutarégler macomptes zetu après. Sasa binaisha na bitaisha bientôt, mtasikia tunatoka hapa tunaenda Beke, tunaanza anza masolo. Siwezi pana madétails hapa, mais c'est vrai, njo vile na Bunagana na kule kote watafungula, même si ennemi iko mamaguye mu campagne électronique mwa ya grave, mais kope tunayo kope isha vide, njo ile Tshisekedi alishamaliza kope, si njo vile? Basi mimi naita mkubwa wetu, doyen wetu, vice-ministre de l'Intérieur en charge des affaires coutumières, Mwami Ndeze, munamuyua bien, naye atatupatia un mot yake ya kutuambia mission yenye alikuya.
Sécurité, FARDC, police, ANR, mkubwa ya DGM, à toutes les sociétés civiles, aux confessions religieuses, wamama, wababa, wandugu, amjambo. Amjambo tena. Ni furaha kubwa kwangu kwa kufika hapa Uvira kwa kuwapatia pole kwanza kwa shida ambayo imewakuta hapa Fizi na wandugu wamekufa avec mainondation yenye imepitikana. Gizi munayua, ministère de l'Intérieur iko kubwa sana, inashimamia vitu mingi, parmi vile vitu kuko protection civile. Sur instruction du chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président wetu, Amepatia instruction ku ministre VPM Jacquemain Shabani, yepeke ma obligation zilikuwa mingi, akalomba niende kumreprésenter hapa Sud-Kivu kuiyo shida ya Fizi. Bahati mzuri nikafika, nilikuwa mu contact na vice gouverneur, commandant ya 33e région militaire na wandugu mbalimbali kwa kusema wasaidie kufaciliter hiyo kazi. Nikakutana gouverneur hapa Bujumbura, gouverneur wenu wenyewe mmesha bandika jina Magufuli, manake ndio kusema anafanya kazi mzuri. Mukisema après gouverneur vraiment alisha balayer vitu vyote, neno kidogo enye ndarudilia amo, aliwaambia niko vice ministre de l'Intérieur en charge des affaires coutumières, mais mbele ya ile niko mwami sultani wa Bwisha, fasi kwenye hiyo vita ilitokea na inawafikia hapa karibu yenu Uvira. Sisi tulipigana na wale wadui karibu miaka 2 mbele Goma ianguke. Gouverneur alishawaambia vita inakaribia kuisha. Adui ni nani? Ni wale wa wenyewe wanatokea nje kwanza, wanapita katika wandugu wetu, ceux qui s'appellent les traîtres, na wale watu ni kuwawinda pole pole mpaka kwenye tutatosha moya moya, tuyue kama cela ont trahi la nation. Ça s'appelle de la haute trahison. Ils subiront la décision de l'autorité. Cette résistance, pardon, inalomba muiendeleshe. Wako na kuya na nguvu zao, na sisi tutatia nguvu zetu pamoja. Natoka kule Rutshuru leo munaona niko hapa Uvira na kuya kuwapatia na mie encouragement ya kusema musiachilie encouragement nani bataille yenye Mungu nafanya. Aksanti kwa wandugu yetu nos résistants wazalendo, nafikiri wataikala na autorité provinciale kupima kuona namuna gani wanaweza organiser résistance avec les forces bien sûr de l'État que sont les FARDC et la police. Il faut montrer de l'ordre. Ailombe watu wafikirie kama tuko désorganisé ama tunafanya vitu ovyo ovyo. Hapana. Je pense que sous l'autorité du gouverneur de province et des autorités militaires et policières, il faut que vous appreniez à vous organiser pour mettre de l'ordre et montrer que résistance nyie munatuletea ni ya mzuri, ni ya kutia mustari, ya kurassurer population ya Uvira na ya Sud-Kivu yoyote. Basi sina vya mingi tena vya kusema, mkubwa wetu.
Wandugu wa Uvira, furaha iko, furaha iko. Tumetoka kusikiliza wakuu viongozi wetu wenye walituma tuna.
Bandugu wapenzi, kusema tu kama kuko mai ya kunya hakuna mwaeni ipane hapa batu yote, lakini ile kiloko ndaiachia bwana Kiki maire wetu hapa, maire adjoint à ville, kusudi angalie gisi atagérer population yake anayua tu sawa, itakuwa combat ya grave mais tuko na confiance. Wazalendo naona wazalendo na watu wataka kitu kaloko ya absolument na armée yetu sa kitu kiloko kiloko tu na bajene merci hein.
Asante sana wandugu, mumesikia kama mheshimiwa liwali anasema kwamba Mheshimiwa liwali anatoka kusema kwamba ataacha kitu kidogo.
Basi ifanye kope bongo sasa Baipati wazalendo. Ya wazalendo iko hapa hapa.
Au peuple ardent, armez la peur, nous bâtirons un pays au Gabon dans la paix citoyenne. Anthony, l'hymne sacré de votre solidarité. Fièrement saluez l'emblème d'or de votre souveraineté. Congo, don béni, Congo, des aïeux, Congo, au pays, Congo, bien-aimé, Congo, nous peuplerons ton sol et nous assurerons ta grandeur. 30 juin, au doux soleil, 30 juin, du 30 juin, jour sacré soit le témoin, jour sacré de l'immortel, serment de liberté, que nous léguons à notre postérité pour toujours.
Atlas Media TV, à vous. Presse en ligne. Nous sommes là pour vous. Faciliter à vous exprimer, à donner la voix aux sans-voix. Nous sommes Atlas Media TV.